Asifiwe. Mimi nilikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa kitovu. Miaka 7 nilikuwa na hiyo shida. Nimezunguka sana. Hata saa hii niko hapa, nilikuwa nimekuja kwa sababu ya matibabu. Lakini namshukuru Mungu, hiyo Tuesday kwa matendo yake makuu amenikomboa, ameniponya. Kwa hiyo nasikia furaha sana.
Damu haitoki tena,
Haitoki.
haitoki. Na unaweza ukasema ile ama hiyo unaona aibu ile ulikuwa unasema
Gani? Okay, nikiwa kwa period mimi napata na kwa kitovu. Kwa hivyo ningeweka pad kwa kitovu.
period zake zinatoka na kitovu. Umeelewa? Period zake ziko zinatoka na kitovu, so pads angekuwa anaiweka kwa kitovu for 7 good years. Na juzi Tuesday kwa ibada ya lunch hour hapa akapata uponyaji. Haleluya. Na sasa utatumikia Mungu.
Amen, nitatumikia Mungu.
Utatumikia Mungu. Sio kwamba utatumikia Mungu. The same God aliyekuponya ndio the same God atakurejeshea.
Amen.
Huo ushuhuda inakufaa tu uamini Mungu utatendewa. Hiyo ni kitu haijaonekana duniani, hata mimi ilinishangaza. Ilinishangaza. Kuna shuhuda zingine hata nikisikia nasema Mungu apewe utukufu kwa yote. So Mungu atakusaidia.
Amen.
Sawa. Unataka watoto wangapi sasa?
Watatu.
Watatu. Mungu akupatie watatu. Unajua unaweza ukawaona hapa na ukawapanga vile ukitaka wa kiume wa kwanza, wa kike, wa pili, ukitaka wa kike wote. Tunaweza tukawataka gani? Hebu tupangilie.
Nataka wavulana watatu.
Watatu. Umekubaliana na hiyo? Umekubaliana na hiyo? Sasa mimi nitamwombea sahihi, Roho wa Mungu atamfunulia wale watoto na hata majina atawapatia sahihi sahihi. Mnaamini? Mnaamini? Si unataka kuwaona na unataka kupata hata majina yao?
Kuna
Uko nayo tayari? Haya, njoo hapa basi. Kumbe hebu tuondolee hapa. Nataka tuanze na dada yetu alafu tukienda kwingine. Simama tu hapa pole pole. Thank you Holy Spirit. Ekelea mkono kwa tumbo. Fungua moyo wako tu. Yesu akute. Aliyekuponya akupatie hao watoto. Father, may you release the breath of life upon her. Usimzuie, wewe hakikisha tu akishuka anashuka vizuri. Kaa upande huu. Take it. Take it. Pokea usingizi mzito. Mwache tu. Mwache tu ende pole pole. Mwache tu. Finike vizuri alale. Baba, naachilia usingizi wa Roho Mtakatifu. Lala. Na malaika wa Mungu akutembelee. Wakufunulia hawa watoto unaotaka kwa jina la Yesu. Semeni amina. Unajua yuko usingizini ama amuamini? Anaitwa nani mkeo? Eh?
Ruth.
Eh?
Ruth.
Rose.
Ruth.
Ruth. Ruth. Ruth. Ruth. Sona mela. Sasa pokea watoto wale unataka waone. Kama atakuwa mweusi utamuona, kama atakuwa mweupe, kama atakuwa mrefu mfupi utamuona tu. Ruth amka sasa. Haleluya. Na huo usingizi uko mtamu. Msaidieni Ruth amke kwa amani. Utuambie ni nini umetuonea. Tuambie. Kile umeona ndo Mungu atataka.
nimeona watoto watatu.
Watatu. Nani na nani?
Ni John, John, Philip, Hazael.
Joy, John, Philip, Hazael. Umeona watoto? Unajua watazaliwa hawa watoto?
Amen.
Wataka tuanze na mapacha ama mmoja mmoja ama wote kwa pamoja?
Wakuje kwa pamoja.
Hilo ni jaribu. Hilo ni jaribu. Hiyo umenifa. Kuna mama aliniambia hivyo Malindi. Aliniambia aje, alikuwa na mtoto akaenda scanning, alikuwa anataka mtoto wa kike. Si mnamkumbuka? Alikuwa anataka mtoto wa kike na akaenda scanning akapata ni mtoto wa kiume. Akaniambia, "Pastor, wewe unaombea watu miujiza inatendeka, naona mambo yanatendeka, watu wana lose weight wakiwa nini." Mtu anakaa kanisani, tunasema leo na Malindi nilikuwa nasema I release a lose weight grace. Skati zinaanza kuvuka, watu wanaanza kuzishika. Malindi kulikuwa na vituko jamani. Skati watu wanashika hivi, wanasema pasa, mwili umepungua instant. So akaniambia, pasa, naomba uniombee mtoto huyu abadilike awe mkike. Hey, nikamwambia jamani, ile hitaji ni nzito. Tukaomba mara ya kwanza haikutendeka, akaenda bado, akarudi tena ya pili. Tukaomba ya pili haikutendeka, ya tatu haikutendeka. Nikamwambia sasa tuachie mapenzi ya Mungu. Akaenda akachukua kamera ya picha, akaenda akanunua, akaja akaibwaga kwa madawa, akasema hii kamera iwe ni ile scanning, daktari akienda akiskani apatikane ni mtoto wa kike. Akaiekelea kwa madhabahu, akaenda zake. Alienda akanunua tu akaileta kwa madhabahu. Imagine alipoenda Muhindi alipompima, kwa hiyo ni Muhindi akafanya akashtuka hata yule mama akamuuliza, kwani kuna shida gani? Akasema hebu ngoja kidogo. Akapima tena hizo mavitu vyake. Ambia mimi kile kitu naona ni tofauti. Akamuuliza kuna nini? Akasema nimekuwa nikipima hapa nikupatia results mtoto wa kiume, lakini sasa hii naona wa kike. Mama akatoa kalenda kwa kipochi. Akasema ni huyu pasa aliniombea, huyu wa kalenda. Huyu ndio aliniombea. Mpaka leo mtoto yule ana miaka mingapi? Ni 7 ama 8? Ni 8. Alikuja hapa huyo mtoto. Alizaliwa akiwa wa kike. Mungu alimbadilisha akiwa tumboni. Sasa ili jaribu umenipatia ni kubwa. Mimi nitaomba kama itawezekana sawa. Maana Mungu ndio hutenda mambo yote.
Itawezekana kwa sababu sisi tumezaliwa 9. So ndugu zangu wote kila mtu ana watoto. Sisi tuko na twins, dadangu yuko pale.
Dada, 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 simama dada, haraka tukuone. Dada uko wapi? Njoo, njoo. Aya, aya, kumbe ni dada yake. Aya, nishai kukuona.
So tumezaliwa mapacha na yeye sasa ana watoto 4.
Wewe una watoto wanne. Sasa unajua ni kitu jaribu gani umeniambia unataka watoto watatu kwa pamoja?
Haraka haraka.
Haraka, oh, wataka haraka moja. Yaani wataka wote kwa pamoja wazaliwe.
Wote kwa pamoja kwa sababu nimechelewa.
Wazaliwe.
Kwa hivyo wakuja wote kwa pamoja, wakue kwa pamoja.
Twende kwa mzee kwanza. Mzee njoo. Njoo. Njoo mzee. Hii ni jaribu naekelewa hapa. Sijui watu tutaliweza. Umekubaliana na hiyo?
Sina neno. It is okay. Sawa tu.
Sawa tu.
Very okay indeed.
Tena ameongeza indeed.
Yes.
Kwa hivyo unaamini Mungu atakupatia watatu na pia aachilie chakula ya maziwa iwe nyingi kabisa, akule pweza. Mwaenda nyumbani kazini, njoo niwekelee mkono kabla mjaenda. Si vizuri muende pasipo kupokea neno. Niaminie muujiza huu, alafu tumtolee Mungu sadaka zetu, alafu tuingie katika maombi. Sema amin. Ni jaribu kubwa, mzee amelikubali na wewe umekubaliana naye. Unataka watoto watatu, atakuwa anabeba huku mgongo na hapa hivi.
Jana. Tuko dada zake tutamsaidia.
Ndio maana ana ujasiri. Thank you. Njoo. Kumbatie mke wako. Mkumbatie. Tuwaombee pamoja. Si ni mke wake amkumbatie. Si tuwaombee watumishi wa Bwana. Wamesema wanataka watoto emergency. Yaani huo ni muujiza. Mungu, wewe uliyefunga hicho kitovu na ukaunganisha hiyo nyama na ukasimamisha hiyo damu instantly kwa miaka 7, na namba 7 inamaanisha pumziko. Na ndio maana juzi Jumanne uliamua kumpatia pumziko na hata ukamuongelesha ukasema yote yameshakwisha na ni mambo mapya yanakuja. Majira haya ndani ya moyo wake pamoja na mmeo na hata dada yake wanaamini ya kwamba atapata watoto watatu kwa pamoja. Ni nini lisowezekana? Nimeona hata kwa mitandao watu wakizaa watoto wanne, na ni wewe Mungu ulitenda. Hata hawa watoto watatu naweza kuwatenda. Wacha uprove kwa dunia Na kwa kila mmoja, na hata ujiprove kwetu ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kulingana na unavyosema. Tunapoenda kuomba, sikia kilio cha familia hii. Kwa hiyo miaka yote wametamani na hawakuishi na amani, bali uliwapatia pumziko Jumanne iliyopita. Wapatie tamanio la moyo wao. In the name of Jesus. Father, I release the grace ya triple. May God breathe his life and his breath upon you. Do it for them. Do it for your glory. We shall glorify you and we shall magnify you. Hear their cry. One thing I know, your God will never fail. One thing I know, your God will never fail. Your friend may fail you, oh, but our God will never fail. Oh, your family may fail you, oh, but your God will never fail you. One thing I know, one thing I know, Father, my God will never fail. Baba, nimewaombea watoto watatu, kwa kuwa wewe you never fail us. Let it be so to this family. May you prove your word that nothing is impossible with you. In the name of Jesus, Father, we thank you for signs, wonders, miracles, outstanding miracles beyond human understanding, incredible for your glory. In Jesus' name, it will happen for his glory. Tumpe Yesu makofi. Mungu awajalie. Sasa jipange kulea,
Amen. Thank you, Jesus.
na ni watoto watatu watahitaji maziwa, Bwana atapeana.
Amen. He's there for us. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Watahitaji pampa, Bwana atapeana.
He's there for us.
Dada, unajua utaanza kunona, unajua hivyo. Only 2 weeks.
Okay.
Hii ni wiki ya kwanza, ijayo ile nyingine watu wataanza kukushangaa, kwa sababu Mungu anarejesha kila kitu mpaka afya.
Amen. Amen.
Hiyo si afya yako, na kwanza hautasikia kisunzi tena, hiyo ilishaenda.
Amen. Amen.
Ndugu, utakuwa unakaa unamwambia mama, simama, zunguka, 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 anazunguka, unasema ni wewe kweli.
Mm-hmm. Mm.
Chukua, congratulations, congratulations kwa watoto watatu.
Amen. Amen.
Semeni congratulations. Jamani, simseme congratulations.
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 Mnaisema kikwena tu koro, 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 koro. Nimesema congratulations.
Congratulations.
Thank you, Jesus.
Mama, congratulations. Si tumwambie congratulations.
Congratulations.
Siseme congratulations.
Congratulations.
Amen.
Sasa nyinyi jipangeni. Na wacha niahidi kitu. Wakizaliwa watatu, Mungu nisaidie mimi na mke wangu, sisi tutanunua pampa za kwanza.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Akizaliwa sisi ndo watu wa kwanza kununua zile, tena zile zina pampa, sijui pampa, inaitwa pampa pants zinaitwa ni hata mnaharibu jina ya kampuni ya watu.
Pa ina iko na P A N, eh? Pants. Hizo. Hiyo unavaa kama nini? Sio ile ya kufunga mabrush. Hiyo unavaa tu. Asante. Sasa tutanunua ile kubwa. Ile kubwa ya 30, ni 30 ngapi? Two pants. Iko ile kubwa iko na ngapi? 32. 32. Na tukijaliwa jaliwa tutaongeza nyingine na sabuni na mafuta.
Amen. Amen.
Sababu huo muujiza kama Mungu atawatendea hiyo, hata mimi napokea hiyo grace. Sio grace ya kupata watatu, Tushafunga gunia sasa, tunasukumia hao wengine vijana.
Amen.
Chukueni nyinyi ambaye hamna.
Amen.
Sawa, wale wengine pale. Nani mwingine hapa? Aina nyingi. Mimi tumetosheka, tushajaza ulimwengu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kupokea watu wa imani, watoto wa imani ndio waongezeke. Sasa Mungu ameshawatendea.
Amen.
Sasa mama, asante. Asante. Wow. Hey, dada, ubarikiwe.
Amen.
Umeamua kuleta, nilishakuona.
Ah, sijawahi ingia hapa.
Basi kwani nimemfananisha. Hajawahi, mara yako ya kwanza.
Mm.
Umefurahia dada yako amepona.
Eh,
Si ulisikia uchungu sana ni?
nilikuwa naumia. Mm.
Shangaa vile dada anaishi. Na ni kama mmependana sana huko.
Mm. Eh, kwa mapacha.
Mmependana. Ai. Mpacha.
Mm.
Sasa unaona dada yako vile anakupenda. Hivyo ndio Mungu alikupenda. Hiyo yote shetani alikuwa anakuonyesha ni muujiza wake, lakini umekatishwa. Sasa hii muujiza wa Mungu ndio umeanza.
Amen.
Sawa.
Amen.
Sasa shukuru Mungu, dada yako ametendewa, zidi kumwombea, na hiyo muujiza tunaiombea. Tumeomba na tazidi kuiombea ili shetani asiweke mguu aseme hakuna, itawezekana. Tunapinga, maana si ni maneno nimeongea, simeongea kuhusu voice.
Amen. Yes.
That's a blessing voice. So hiyo voice idai. Ile voice mbaya tumeifuta, tumeachilia voice, good voice.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Si tumtolee Mungu sadaka zetu.